Wa tukio lao kubwa ambalo linakuja tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Kama nilivyosema, litakuja kwa jina la Twanga Pepeta Forever. Yaani hii Twanga Pepeta Forever inakuwa ni forever moja kwa moja. Na hapo hapo ni matukio yatakuwa ni mengi, na wataonyesha video yao mpya, wataonyesha kazi zao mpya ambazo wamezifanya katika kipindi cha mwaka huu mzima, na wataelezea kwa kifupi hatua na maendeleo ya Twanga Pepeta Band toka ilivyoanza mpaka mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na ni kama vile kutakuwa na maonyesho tofauti, wataweka baadhi ya picha nini nini walikokwenda, yani na profile yao yote wataitangaza siku hiyo ambayo itakuwa ni ya tukio. Lakini hapo hapo tarehe 6 mwezi huu wao watafanya listening party kwa wadau wao. Watafanya listening party kwa wadau wao pale Meridian, na watakuwa na vitu ambavyo wameanza kuviweka katika mitandao ya kijamii ambavyo watavieleza siku hiyo ya Media Day. Ukitaka kuwapata kwenye Twitter watakuwa kwenye nani, siku ya Listen Part watavieleza kwamba ukitaka kutupata kwenye Instagram ingia hapa, ukitaka kutupata kwenye YouTube ingia hapa, kwenye Facebook ingia hapa, TikTok ingia hapa. Ni maendeleo ambayo sasa hivi kama mnavyojua kila kitu kiko kwenye mitandao zaidi kuliko ni ule mfumo wa zamani. Kwa hiyo hapa mbele yenu ninaye kiongozi na mkurugenzi wa Twanga Pepeta Entertainment ambaye ni Luiza Mbutu, na Luiza Mbutu ana cheo cha pili, yeye ndo mwenyekiti wa chama cha mziki nchini. Kwa hiyo yeye ataelezea kwa kifupi maendeleo ya bendi na nini wanatarajia kufanya na watafanya nini na vitu vyote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi hapa leo ni kama ni mfunguaji wa kikao, nimwachie mkurugenzi aendelee, Luiza Mbutu na timu yake nzima.